Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa kimbilio tena tumaini, mlinzi na Mungu mwema. Amen. Haleluya. Sijui leo watu wameenda wapi? Sina ripoti. Bwana asifiwe. Ripoti ya pekee yenye niko nayo ni ya mama na aliwasalimia. Amen. Anaendelea poa. Haleluya. Tunashukuru Mungu. Amen. Ripoti nyingine niko nayo ni ya mama Mwende. Amen. Sister yake ni mgonjwa. Haleluya. Alinipigia jana, aniambia ataenda kumuona huko Kiandutu. Bwana asifiwe. So mtu mwingine wote sina habari. Haleluya. Amen. Inaonekana wametembea mahali. Ni vizuri kutembea. Haleluya. Lakini unapotembea utembee ukiwa na ruhusa. Salimia mwenzako mwambie unapotembea tembea ukiwa na ruhusa, ndiposa ukaweze kushikiliwa kwa maombi. Amen. Unaweza tembea ukutane huko na mapepo ya kutandike mzuri, kwa sababu hauna cover up. Haleluya. Oh, niko na ujumbe pia ya Mama Mwangi. Mama aliniambia amempigia simu jana, kamwambia ameenda Gishagi, kuna kasini yake ameaga. Amen. Mama Mwangi ni Susan Njeri. Ndivyo? Mama Mwangi ni Susan Njeri. Eh? Oh. Basi hawa ndio niko nao naye ripoti yao. Wiki iliyopita tulikuwa tukifundishwa juu ya urejesho. Bwana asifiwe. Leo nataka tusemesane. Salimia mwenzako mwambie uko tayari, umuulize uko tayari kusemesana. Haleluya. Muulize kama ako tayari kusemesana. Kusemesana. Ni kusemesana ama kusemezana? Eh? Kusemezana. Eh? Ni ipi? Ni kusemezana ama ni kusemesana? Haleluya. Unajua Kiswahili ni ngumu. Amen. Amekwambia uko tayari kusemesana. Amen. Tunataka kusemesana leo kama baba na watoto. Haleluya. Kama baba na watoto, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa tumefundishwa kuhusu restoration, urejesho, na tukapewa muda ya kwenda kujaribu kutengeneza mambo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ilionekana kuna mambo ambayo tunastahili kuyatengeneza kwanza kabla hatujaitisha urejesho. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Wangapi waliomba? 1, 2, 3, 4. Wangapi walifast? 1, 2, 3. Wangapi walienda kuomba msamaha? 1, 2, 3. Haleluya. Wangapi waliomba msamaha? 0. Haleluya. Amen. Haleluya. Wangapi walirudisha kenye walinyang'anyana? Vile Zakayo alifanya. Tunapozungumza juu ya urejesho is a very sensitive topic. Na in fact iko very serious. It is not just a matter of talking na kushangilia na kusema amen na kwenda nyumbani. That is why Roho Mungu alisema tupewe nafasi twende tujiite kwa mkutano. Bwana asifiwe. Twende tujiite kwa mkutano. Amen.
Haleluya. Kama kuna mtu ulimgonga kangumi mkiwa shule na ukasababisha mpaka akaacha shule na masomo yake ikaishia hapo, ulistahili kumkuta. Bwana asifiwe. Ulistahili kumkuta ukiwa na kasukari na muombe msamaha. Msamaha. Haleluya. Amen. Amen. Tuliambiwa ya kwamba restoration is bringing back. Tuliambiwaje? Bringing back to it Okay. Kwa hivyo sio nyinyi mlisomeshwa na sio nyinyi ndio mumeomba. Tuliambiwaje? Hata kuandika hamkuandika. Lakini hizi vitu ukitaka ikusaidie, haleluya, kuja na kalamu na kitabu, hata exercise book tu ya 20 bob. Hata kama huwezi weza kununua kitabu mzuri ya venye inaweza kupeleka mwaka mzima, hata exercise book ya 20 bob na kalamu ya 10 na wewe, na kalamu ya 10 na wewe. Bwana asifiwe. So wakati hata uko tu free, unaweza kurudi pale na ujifundishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukaweze kujiremind, kujikumbusha. Na unapojikumbusha unaweza kumbuka kuna mahali ninastahili kutengeneza. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nilipokuwa na study Biblia yangu, kuna kitu ambayo niliambiwa kuhusu restoration. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Returning to an original condition or original position.
Kuirejesha katika hali yake ya awali ama mahala pake pa awali. Mambo mangapi? Hali yake ya awali ama mahala pake pa awali. Kama kilistahili kuwa hapa na wewe ukaondoa ukaleta hapa, unaambiwa urejeshe ulete hapa. Wakati hii pulpit ilivunjika, tuling'ang'ana kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza, tumerejesha hali yake ya
awali,
ndiposa tukaweze kuendelea kutumia. Vile ilivyokuwa imevunjika, tuliondoa tukaweka pale kando, kwa sababu haingeweza kutumika.
Praise the Lord. Hebu salimia mwenzako muulize, wewe unaweza kutumika kwa hali ile uko sasa?
Kuna watu ambaye hali ile wapo hawawezi wakatumika. Kuna watu ambaye mahali alipo hawawezi wakatumika kwa sababu wako mahali ambapo haiwaruhusu kutumika.
Bwana asifiwe.
Ile hali ambayo wamejipata ndani yake, yaani wamepitia mambo ama wamekwazika mpaka wakaruhusu mioyo yao kuharibika, mpaka wako katika hali ambayo hawawezi wakatumika. Wamejawa na uchungu, wamejawa na bitterness, hawawezi wakatumika, hawawezi wakakuwa baraka hata katika familia zao wenyewe, hawawezi wakakuwa baraka hata katika kanisa, hawawezi wakakuwa baraka hata katika mahala pa kazi.
Amen. Sijui kama ushaikuta katika mahala pa kazi mko wengi, lakini kuna mtu kamoja kila wakati kazi yake ni uchochezi tu. Na kugonganisha watu,
kwa sababu ile hali yako haimuruhusu kuweza kuwa productive mahala pale, imeweka roho ya destruction.
Hallelujah.
Amen. So tunapoongea kuhusu restoration, urejesho, jifikirie.
Amen.
Jiite mkutano vizuri vizuri, ndiposa ukaweze kurudi mahala panapofaa, mahala pa awali ambapo Mungu alikuweka na akakusudia ukuwe productive mahala pale, ndiposa ukaweze kurudi katika hali yako ya awali, hali yako sawasawa ambaye Mungu alikuweka ili ukaweze kuwa wa baraka.
For we are created in God's image and his likeness. Na hiyo image na hiyo likeness ndio inatufanya kuwa wa baraka, kufaa, kustahili. Tukikosa hiyo image na tukose hiyo likeness, tunakuwa watu ambaye hatustahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. So wakati nilianza hiyo wiki kujaribu kurevise kufanya, nikaambiwa ya kwamba it is returning to an original condition or original position. Kama kuna vitu viwili ambayo itakuwezesha kuwa productive, your position. And that is why we are normally told, make sure you position yourself right. You position yourself right. Hallelujah. Elijah akaambiwa ya kwamba ondoka na ukaenende chini chini kando ya milima ningojee. The right place ambaye Mungu alikuwa apite ni pale. Kama Eliya angebadilisha aende mahala pengine tofauti, hangesikia hiyo sauti ya Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba na kidogo kidogo upepo mkubwa ukapita, na ulipopita tukaambiwa Mungu hakukuwa hapo ndani. Haleluya!
Tukaambiwa kidogo kidogo earthquake, mtetemeko wa ardhi ukapita, na still Mungu hakukuwa hapo ndani. Haleluya! Licha ya kwamba he was rightly positioned, alikuwa katika mahala panapofaa alipoambiwa aende,
but still Mungu hakukuwa.
Kidogo kidogo tunaambiwa moto
mkali ukapita, ulikuwa unateketeza kila kitu, but still Mungu hakukuwa, kwa sababu patience, obedience, faithfulness, hallelujah, amen, ya Eliya had to be tested first. Lazima itestiwe before Mungu akuje. Na baadaye sasa tukaambiwa na sauti nyororo, sema sauti nyororo, ikapita na ikawa Mungu alikuwa ndani ya hiyo sauti na akanena na Eliya. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
Position yourself. The position at which you are in your life, does it advantage you or disadvantage you?
Kwa sababu kuna watu ambao wako disadvantage in life because of the position, mahali yako. Hallelujah. Amen.
Kuna watu ambao wako disadvantage kwa sababu ya hali ile wako.
Walikubali kukontroliwa na bitterness, walikubali kukontroliwa na hasira, walikubali kukontroliwa na kulipisha kisasi, mpaka whatever decision they make ina work against them. Sijui kama ushawahi kufanya hesabu ukafanya maamuzi useme nitafanya hivi, na kile unaenda kufanya unakuta imework against you. Wangapi washaijikuta katika hiyo hali?
Yaani
Backfire, inaweka against you, badala ya kukusaidia inakugonga. Pa! Wangapi washaijikuta katika hiyo hali? Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. So tunafaa kuwa tumejiita mkutano. So wakati tunaingia katika mafundisho yetu ya siku ya leo, kusemezana, nataka utafakari kwa makini sana. Is the position you are disadvantaging you? Is the condition you are disadvantaging you? Or it is a plus? Kuna a minus and a plus. Hallelujah. Kuna an A plus and A minus. Kuna A plus. Hallelujah. Amen. Sijui kama inakupea a plus ama a minus. Hiyo ndio nataka ujiulize sana tunapoingia katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Once you are restored or once you receive restoration, unapopokea urejesho, maandiko inatuambia lazima upokee ufufuo, REVIVAL. Bwana asifiwe. So I want us to talk about REVIVAL this morning. I want us to talk about REVIVAL. And we are told REVIVAL is a time of new life. REVIVAL ni wakati wa maisha mapya. Bwana asifiwe. Wakati wa maisha. Point number one. REVIVAL is a time of new life. Ni wakati wa maisha mapya. You cannot be revived and remain the same. Huwezi ukafufuliwa na ukabaki vile ulivyo. Lazaro hawezi akafufuliwa na akabaki kaburini. Haleluya. Yesu hawezi akafufuliwa na akabaki kaburini, na ndiposa wale walioenda mapema pale kaburini walipofika waliambiwa hayupo hapa. The condition has changed and the place has changed. Hayuko maiti tena na hayuko pale tena. So lazima ufufuliwe. Salimia mwenzako, kumwambia lazima ufufuliwe. Amen. You must receive REVIVAL. If you want to be restored, hallelujah, lazima ufufuliwe kwanza. Na ndiposa Lazaro akafufuliwa, and then akapeanwa kwa dada zake. Alifufuliwa, akaondolewa pale, akarejeshwa mahala pake na hali yake ya awali, akapeanwa kwa dada zake. I don't know why unakuwa restored according to you and still life inaendelea kuwa vile vile. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Haiwezekani kabisa. The moment umepokea urejesho, lazima ufufuliwe, lazima ukuwe umefufuliwa kwanza, uondolewe katika hali ya mauti uliyokuwa ndani yake. Amen. Hallelujah. First of all, let us read Psalms 85 from verse 1. And the Bible says, Lord, thou hast been favorable unto thy land. Thou hast brought back the captivity of Jacob. Thou hast forgiven the iniquity of thy people. Thou hast covered all their sins.
Verse 3. Thou hast taken away all thy wrath, thou hast turned thyself from the fierceness of thine anger. Turn us, O God, of our salvation, and cause thine anger toward us to cease. Hallelujah. Amen. Ufufuo. Hallelujah. It is a time of new life. So lazima kukuwe na mwanzo mpya. Amen. Lazima kukuwe na mwanzo mpya. Hallelujah. Amen. Number two, it is a time of returning to God. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Bwana asifiwe. Ufufuo ni wakati wa kumrudia nani? Mungu. Si ati unapata ufufuo na unaendelea kubaki na ile hali na zile vikundi ambazo ulikuwa nazo. Unajua kuna wakati ambao unakuta watu wako na vikundi, mtu ako na kikundi chake, na hiki kikundi chake ni cha mushene tupu, cha masengenyo tupu, cha madharau tupu. Watu kudharau, unatamani ardhi ifunguke ikumeze hivi. Bwana asifiwe.
Yaani vile wameungana, wameshikana, wakiamua kukudharau, wakiamua kukuchukia, yaani wanaifanya mpaka unatamani ardhi
ifunguke na ikumeze na ikufunike. Wangapi washaichukiwa mpaka wakajichukia? Mimi nishaichukiwa mpaka nikajichukia. Haleluya. Nishaidharauliwa mpaka nikajidharau,
mpaka nikajiona sifai. Lakini wakati nilijielewa, nilipiga moyo konde na nikawaambia, my life
is mine, sio yetu. Haleluya. Na nikaanza kufocus kwa maisha yangu. Wakati waliona sishughuliki na madharau yao, sishughuliki na chuki yao, hainifanyi chochote,
Sikwaziki. Wanaona niko na furaha sana, nimeanza kuongeza kaweight.
Waka give up. Bwana asifiwe. Lakini wacha waone unaendelea kukonda. Wacha waone unaendelea kuparara hata ukijipaka mafuta ile expensive. Uwe. Wanaongeza uzito. Wanaongeza uzito wakumalizie kabisa.
Lakini wakati wanaona ya kwamba haikufanyi chochote, haikushtui,
they give up. Msalimia mwenzako, mwambie wewe ndio unapeanga maadui zako mileage.
Wewe ndio unapeanga maadui zako mileage. Ukiwanyima hiyo mileage, imagine hakuna chochote wanaweza fanya.
Nini sasa mrembo? Twende huko.
Imagine hakuna chochote wanaweza fanya. Wewe unapowanyima hiyo mileage, wewe unapowanyima hiyo nafasi ya kufanya vituko na maisha yako, hawawezi wakakufikia, hawawezi wakakufanyia chochote. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe.
Haleluya. So, tunastahili kuwanyima hiyo chakula ambayo tunawapea. Kila kitu ndio iweze kufaulu, kuna chakula kinapewa. Wewe ukaweze kufaulu, kuna chakula unapewa. Uweze kugrow, kuna chakula unapewa. Mimea iweze kunawiri, kuna chakula rutuba mzuri inapewa. Wewe ndio unapeana maadui zako rutuba ya kukumalizia.
Bwana asifiwe. Amen.
Revivals. Lazima utamani kufufuliwa, na chochote ambacho kiko ndani yako kifufuliwe.
Haleluya.
Na
Ndiposa maandiko inasema ya kwamba ulirejesha mateka ya Yakobo. Amen. Hallelujah. Point number 3. Noticing the works of the Holy Spirit. Kutambua kazi ya Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu ambaye wanasema nimeokoka, nimekombolewa, lakini kazi ya Roho Mtakatifu hawaitambui. Roho Mtakatifu akiwaambia uliimba jana. Mimi na anaenda huko nje akitangaza na kusema hapana, hiyo kanisa imekuwa ya uongo, huyo sio nabii. Na dhamira yake inamhukumu, aliimba kweli. Bwana asifiwe. Amen. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu atahakikisha hicho ambacho Roho wake Mtakatifu amekufunulia na ukaikataa ukaikana, atahakikisha kimekuramba. Bwana asifiwe. Atahakikisha kimekuramba na kila mtu ashuhudie ya kwamba umerambwa. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Second Chronicles chapter 15. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa pili, chapter 15 from verse 1. Chapter 15 from verse 1. Maandiko yanasema ya kwamba and the Spirit of God came upon Azariah the son of Obed, and he went out to meet Asa and said unto him, Hear ye me, Asa, and all Judah and Benjamin, the Lord is with you when you be with him. And if you seek him, he will be found of you. But if you forsake him, he will forsake you. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Point number 4. Ya ufufuo. You must seek the Lord. Lazima mtafute Bwana. Lazima mtafute, yaani kuwe na bidii ya kutafuta Bwana. Amen. Hallelujah. Ukuwe na bidii ya kutafuta Bwana, sio kwa ulegevu, kutafuta Bwana kwa bidii. Unatumia nguvu zako kutafuta Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini unakuta watu wako tu. Hebu salimia mwenzako mwambie, na mimi nimefeli kwa kutafuta Bwana. Msalimie tu na muangalie, mwambie nimefeli kwa kutafuta Bwana. Kwa sababu tumefeli sisi zote. In this sanctuary. Hallelujah. In this sanctuary. Hiyo point ya kutafuta Bwana tumefeli. Hallelujah. Imagine from Monday to Saturday. Hakuna mtu anaonekana kanisani. Hatuna ibada hata moja. Na si ati hakupatikani. Wiki hii nimejaribu jaribu, nikawa naamuka nahakikisha kwamba nikaa hapa kanisani nione kama kuna watu wanakuja. Ah, hakuna. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Isipokuwa Kevo tu ndiye alinipigia simu on Monday wakati watu wanagoma, yeye akasema hataenda mgomo. Akaniambia, dada, uko wapi? Nikamwambia niko church. Haya, tumerudi tuingie job, acha nikuje huko. Akakuja akanikuta hapa na pale tutaifanya aje? Nakaa vibaya. Nikamwambia itabidi tu tuangushe kwa sababu August baada ya harambee ne September ni muda mrefu sana. Itabidi tuangushe tujenge upya, na kama umepatikana wacha tutafute nyumba. Tukatafuta nyumba tukajenga. Baadaye afternoon wakabila Preach. Masaa 9. Tukaendelea. Watu wengine nyinyi mlikuwa maandamano. Ninyi wengine wote mlikuwa maandamano. Sasa watu walisema acha sisi twende maandamano kwa nyumba ya Mungu. Ya Mungu. Na mchunge maandamano kwa sababu mtego wa maandamano inashika panya walioko na wasiokuwepo. Imagine Kevo, tuna nywele yangu na Kevo kwa kinyozi moja nilikuja kurealize mwezi huu ya kwamba kumbe tuna nywele wangu in the same kinyozi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wiki hiyo hujanyoa, ndio sababu hujui story ninataka kukupea. Imagine kama siku hiyo ungesema ah, sasa nipite, kwa sababu hiyo kinyozi ndio headquarters ya mashabiki wa ball. Mashabiki ya Chelsea, Arsenal, Man U, Man City, hapo kwa hiyo kinyozi. Ukitaka kusikia story zote za ball ni hapo. Bwana asifiwe. So imagine angesema siku hiyo, kwa sababu hata yeye ni shabiki, angesema siku hiyo acha niende pale hivi nisikize hadi, tungeenda kumtoa na 15,000. Kwa sababu watu wakaingia huko, wale walikuwa wamejaa hapo nje wakaingia wote huko ndani ya kinyozi na wakajifungia. Askari walirusha tear gas. Ikabidi ifunguliwe mlango kwa sababu kulikuwa na mtoto. Kulikuwa na mama ako na mtoto. Na tear gas imeanza kumnyonga. Ikabidi mlango ifunguliwe. Wote wanafunguliwa wakiwa wamepandishwa kwa lori. Wamekaa wiki mzima huko. Wametoa kila mtu 15,000. Mama tu ndiye aliachiliwa yeye. Praise the Lord. So Mungu tu ndiye alikusaidia. Amen.
Yaani kutafuta uso wa Bwana sio kukuja kanisani sana. Between Monday mpaka tufike Sunday, kuna njia nyingi ya kutafuta uso wa Bwana.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sasa nilikuwa naangalia jana Shai mwenye anatunyoanga sasa ndio mwenye kinyozi amekonda anakaa hivi. Baada ya kukaa wiki nzima ndani. Na sasa hizi wananiambia kuna wengine hawakuwa lucky kutoka. Kuna wengine walibebwa kupelekwa Mwea kwenda sijui kufanya nini. Walitolewa hapo wakabebwa wakapelekwa Mwea. Ati sel moja walikuwa wanalala watu zaidi ya 200. Sel moja ambayo inastahili kuchukua watu kama 20. Praise the Lord.
So kuna njia nyingi ya kutafuta Bwana na itakusaidia kuepuka mambo mengi. Upokee ufufuo, upokee urejesho.
Amen. Hallelujah. Seeking the face of the Lord.
Number five. Number five. Carry away. Carry out. Ondoa
the filthiness in you. Kuna watu wamejaa na filthiness ambayo Mungu akikuonyesha tu kidogo kuta ya filthiness ile imejaa kwa huyu mtu, utamdharau. Unajua kuna kitu ambayo Roho wa Mungu atakaye kufunua, anakupea nafasi wewe mwenyewe ujiite kwa mkutano,
kwa sababu akifunua tu hapa na Mesia like pa pa pa,
kila mtu anakudharau. Na ndiposa unaona kuna watu ambaye kuna kitu Roho wa Mungu atasema juu yake na apotee kanisa. Umeshajua hivyo? Na apotee kanisa kwa sababu amejua sasa kama hii imemulikwa, hii ingine itamulikwa, na hii ingine, na hii ingine, kisha nini? Anakanyaga makubwa makubwa, anapotea.
Lakini kama unataka kupokea ufufuo, ondoa the filthiness, ile maovu ambayo iko ndani yako, maovu ambayo unajua iko ndani yako, iyaondoe, ndiposa ukaweze kufufuka, ndiposa ukaweze kurudia hali yako ya awali, uweze
Ukiinamisha tu kichwa kidogo hivi, kuna ka filthiness kamoja ambaye dhamira yako inakuletea kwa macho na unasikia nguvu inakuisha. Unasikia nguvu inakuisha.
Na hiyo ndio tunaambiwa ondoa, take away, carry away, carry out of your life. Ondoa ndiposa ukaweze kustahili, ndiposa ukaweze kufaa. The moment umeondoa, roho ya mng'ang'ano inaondoka nayo. Wengine wetu tunang'ang'ana na maisha kwa sababu kuna ile filthiness ambayo tumekwamilia, hatutaki kuiondoa.
Imekwama ndani yetu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nimesema leo tunasemesana. Haleluya. Nimesema leo tunasemesana. Tunasemesana. Nilipokuwa natayarisha mafundisho haya, kuna kitu Roho wa Mungu alinikumbusha, kwa sababu ashainiambia mara ya kwanza, ya pili, sasa akanikumbusha wiki hii. Haleluya. Amen. Na nishawahi kuambia ya kwamba we need to be strict, kwa sababu tumepembelezana sana kwa hii kanisa mpaka tunachukulia tu vitu kiholela. Bwana asifiwe. Tunachukulia tu vitu kiholela. Mtu anataka kufanya vile anataka, mtu anataka kusema vile anataka. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hata wokovu yake yeye mwenyewe haichukulii serious. Anaishikashika tu hivi kuipapasa papasa na vichwa vidole. Bwana asifiwe. Itaanguka, itateleza na ianguke. And let me tell you, ikiteleza ianguke, hakutakuwa na tofauti katikati yako na nguruwe. Hebu salimia mwenzako, mwambie hakutakuwa na tofauti katikati yako na nguruwe. Dada mwingine akaniambia,
sasa pastor, mimi
nimejaribu kufuatilia kutaka kujua huyu dada nini ilimtoa kanisani.
Sasa mimi na vile tu nanijua vile nampenda Mungu,
Kamwambia wachana na hiyo story ya kumpenda Mungu. Go straight to the point. Bwana asifiwe.
Sinakwambia ukweli, vile nampenda Mungu. Sasa kuna mtu tulijuana online akaniambia tukutane Thika Town.
Bwana asifiwe.
Na mimi sasa nikasema sitaenda peke yangu, nitaenda na mtoto wangu, na tukaenda na tukafika kwa hoteli tukanunuliwa chakula, kuku, soda. Na alikuwa mzuri sana. Aki pastor, alikuwa mzuri sana. Lakini sasa mpaka mimi nikarelax na nikamtrust. Lakini sasa katika hiyo harakati nikamwacha, nikasikia kwenda haja, nikatoka, nikaacha simu yangu hapo na pochi yangu, nikaenda haja. Na nikarudi nikakuta tu amekaa na mtoto wangu. Na tukaendelea vizuri na tukamaliza kuongea na tukaondoka. Wakati ya kwenda kuingia, hati nikafika njiani nikaona socks ya mtoto kutaka kununua. Kwenda kuingia kulipa na M-Pesa. Inaniambia ati niko tu na 500 kwa M-Pesa na nilikuwa na 14,000.
Kamwambia asante dada. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Nikamuuliza nini ilikuondoa katika njia za Bwana mpaka unaenda kujuana na mtu kwa online?
Mpaka sasa ameenda kukupora 14,000. Nilikuwa ya school fees ya mtoto.
Nikiuliza mtoto wangu nini ilifanyika hapo wakati nilitoka, anasema hakuna, sijui.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Amen.
Kwa sababu tunakosa kukaa katika njia za Bwana, tunakosa kutafuta uso wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Ile nafasi kidogo unapata, badala ya kutafuta uso wa Bwana, unaenda kutafuta watu online.
Amen. Bwana asifiwe. Hii watu wa kutafuta online. Hebu salimia mwenzako mwambie achana na watu wa online. Achana na watu wa online. Kuna wachungaji nilikuwa nikikuta 2020, 2024. 2024 ndio mama alikuwa expectant, so alikuwa ameandikiwa clinic nne kwa mwezi, so every week nilikuwa nampeleka clinic. Kuna clinic ya kawaida, kuna clinic ya high risk, kuna clinic ya kumonitor pressure, kuna clinic ya kumonitor sukari isikuje imeka blunder. So madaktari walikuwa concerned. So na wakati tukienda tukirudi, tunashuka pale, tunaingia hoteli ingine pale ilikuwa inaitwa Kimosho Court hapo juu. Nakuta wachungaji na malaptop wako busy kwa ukuta, kila mtu aongee na mwingine. Sasa baadaye kila siku kila siku, baadaye nikataka kuinvestigate kujua hawa wachungaji wanafanyanga nini. Nikaambiwa wanatafuta sponsors online. Mmoja akabahatika akapata. Amen. Kabahatika akapata, lakini alipokuja kikamramba, kwa sababu ile kukoni alikuja akakoni watu kanisani, sema akombolewe hoteli mzuri pale town, na akakombolewa. Hoteli ilikuwa inalipa 2,000 kila siku kila siku. Sasa yeye bila pasta kujua ana communicate na washirika. Baada masaa fulani, kuja unione, kuja unione. Uzuri tu hakuingia laini ya usharati, lakini kwa kuwa na pesa. Kuna mshirika alikuwa 28,000 wakati ameenda ndiye anakuja kuuliza mchungaji, "Pastor, ule mgeni ameshaenda?" Eh, si ameshaenda. Na ameenda na pesa yangu. Pesa yangu ulimpea saa ngapi na lini? Ndio story sasa pastor anaanza kuzipata. Bwana asifiwe.
Amekuwa watu kanisani, amewafilisisha.
Wewe achana na watu wa online. Sasa watu wa online walikuwa ni mwanadada mwenye alikuwa anakujanga hapa. Bwana asifiwe. 14,000. Lakini sikuamini anaweza kuwa mwizi. Kwani mwizi anaandikanga amadhifu? Kwanza hao ndio wanakuanga wazuri na wanavaa smart. Na anasema alikuwa amevaa smart, alikuwa amevaa suti. Ah.
Point number 6.
Point number 6. Repent. Repent. Salimia mwenzako mwambie repent. Hallelujah. Repent. Repentance. Repentance ni nini?
Turning away from sin.
Repentance is turning away from sin. Repentance is turning away from disobedience. Repentance is turning away from rebellion. Repentance is turning back to God. Ni kumrudia Mungu. Ni kuondoka katika dhambi. Ni kuondoka katika rebellion inaitwaje?
Ukaidi.
Bwana asifiwe. Ni kuondoka katika
ukaidi. Repentance ni
Katika disobedience, kutotii. The Bible says obedience is better than sacrifice. Kuna watu wanalipia gharama saa hii kwa sababu ya kutotii. Walijaribu kukanywa, wakakanywa, wakakanywa, wakakataa. Sasa wanalipia gharama. Bwana asifiwe. Amen. Kuna ndugu nilijaribu kumwambia, wewe ndugu, wewe achana na huyu msichana. Huyu msichana hauwezani na maisha yake. Tukiwa Makongeni, kwa anaitwa Kariuki, kachukuana na dada mwingine anaitwa Gladys, na akakuja kwa Rev. Rev akamwambia Rev, nimepata mdada, nataka kufanya harusi. Rev akaniita, kuja, kakuja. Baada ya kukuja, kaona kuna watu wawili wanaingia, kaniambia sasa hawa wamesema wamepatana na wanataka kutengeneza boma. Wewe kama wewe utawaambia nini? Kamuuliza wamejuana kwa muda gani? Mwezi moja. Na mwezi moja inatosha kusema mnataka kutengeneza boma? It is too early. Na kwa sababu hiyo jibu, mimi kama mimi, hiyo iko nullified. Uchukue muda kwanza kujua, haikustahili kuwa tumefika hapa mbele yetu. Nastahili kuchukua muda kujua. Msichana kwa sababu alikuwa anajua yeye she's on a mission, alipeleka kijana kama gari ya miraa, kama baiskeli ya kuibiwa. Bwana asifiwe. Kaka ndio mara tunasikia wako Nakuru kwa kina kijana, wako Meru kwa kina msichana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaka ndio wamesema wameenda maombi ya fasting wakiwa tu wawili. Na Moses na Emily wakakuja wakaniambia siku moja wanataka kwenda maombi ya fasting. Nikauliza, nyinyi na nani? Sisi peke yetu. Nikawaambia nisikie. Na kama mtaenda, Emily aelekee Katoleni, wewe uelekee Heaven's Gate. Kila mtu aelekee njia yake. Haleluya. So wao wakafanya vituko. Amen. Wakafanya vituko. Wakati wamefanya vituko, wamerudi tena baada ya miezi 3. Tukawaambia bado. Nani anawaambia? Sisi ndio tukawaita. Wakakaa, wakakaa, wakakaa karibu miezi 6. Tukaenda kusikia harusi imepangwa inafanyiwa Nakuru kwa kanisa ya cousin yake. Cousin yake ni pastor. Akasema sawa. Amen. Sasa siku ile ya harusi tukasema na mama, si twende. Tukaenda. Nakuru. Rev alikataa, alisema hatajihusisha. Akasema twende, sisi tukaenda juu tumealikwa, tukaenda. Siku ya harusi, wakati wa harusi umefika. Haleluya. Mama ya bibi harusi amekuja na msichana wa grade 7, class 7, ilikuwa inaitwa class 7 wakati huo. Amekuja na msichana wa class, naye amevalishwa net kama bibi harusi. Na akasema, "Nimekuletea mali yako kwa sababu hautaolewa uende na uniachie mtoto wako." Na hajaambiwa, hajaambia kijana. Ile kesi tulihandle hapo ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa. Kijana anataka kumalizia harusi hapo na ameshasema yes I do. Na ameshaweka pete. Bwana asifiwe. Ndio hii mali yako. Walikuja na Thika mali yao, wakakaa, wakaachana baada ya miezi 6.
Wakaachana, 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 wakaachana karibu mwaka mzima, wakarudiana. Sasa wamerudiana, wako pamoja wakiwa wanaishi tu maisha ya kusumbuana. Praise the Lord.
So kutii ni kitu cha
muhimu. Gusa kile mwenzako mwambie kutii ni kitu cha muhimu. Wache tu mbio mbio ya kukimbia kimbia. Maisha yanatupeleka sawa. Maisha yanatupeleka bien. Rien. Wakati itaanza kukupeleka kukulio, kukulio, kukulio kama baiskeli ya kuinua kwa mteremko, utashangaa. Bwana asifiwe. Second Chronicles 29. Second Chronicles 29. Second Chronicles 29. I'm about to finish Second Chronicles 29 from verse 1. Second Chronicles 29 from verse 1. Sikia hapa. And the Bible says, Hezekiah began to reign when he was 25 years old, and he reigned 29 years in Jerusalem. And his father's name was Abijah, the daughter, his father's name was Abijah, the daughter of Zechariah. And he did that which was right in the sight of the Lord, according to all that David his father had done. Verse 3. He in the first year of his reign, in the first month, opened the doors of the house of the Lord and repaired them. And repaired them. Meaning, yalikuwa yameharibika,
lakini akayafungua na kuyatengeneza na kuyarekebisha.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Kama unataka kupata ufufuo, lazima ufanye repair. Nini? Eh? Amen. Hallelujah. Lazima ufanye nini? Repair. Bwana asifiwe.
Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo
yameharibika katika maisha.
Kuna mahali katika maisha umeteleza, na milango ya baraka ikafungika, na milango ya amani katika maisha yako yakafungika.
Bwana asifiwe.
Sasa hiyo milango ambayo yalifungika, yaliharibika, yalivunjika, kwa njia ilitoka, unastahili kuifanya repair.
Salimia mwenzako mwambie unastahili kufanya repair. Hallelujah. Amen. Unastahili kufanya nini? Repair.
Hallelujah. Kuna mambo ambayo huwa inaharibika wakati umeteleza. Hallelujah. Wakati umefanya makosa, kuna mambo mengi, malango mengi ambayo huwa inafungika.
Bwana asifiwe.
Na ndiposa unasikia unaambiwa kwamba Hezekia akafanya nini? Akafungua malango ya Bwana, na mahali ambapo yalikuwa yameharibika akafanya repair.
Sijui kama unachukuanga time kujaribu kujikumbusha maisha yako ya hapo awali, uone mahali ambapo ulikosea na hujawahi kurekebisha. Na ndiposa tulipewa hiyo wiki kuweza kujiita mkutano, tufanye repair, ndiposa tukaweze kupokea urejesho. Hallelujah. Amen. Amen. Repentance. Kutubu. Hello. Kutubu. Verse 3, verse 4 inasema, "And he brought in the priests and the Levites and gathered them together into the east street."
Verse 5, and said unto them, "Hear me, you Levites, sanctify now yourselves, and sanctify the house of the Lord God of your fathers, and carry forth the filthiness out of the holy place." Sanctify. Point number 7. Seven. Eh? Ni seven. Point number 7. Jisanctify, jitakaze. Chukua nafasi ya kujitakasa kama unataka ufufuo. Chukua nafasi ya kujitakasa kama unataka urejesho. Chukua nafasi ya kujitakasa kama unahitaji msamaha. Haleluya! Kwa sababu kama hujajitakasa, hata lugha ya kwenda kuomba ule msamaha hauna. Mtu mwenye hajajitakasa hakuangi na lugha ya kuomba msamaha, anaweza kusema, "Nisamehe basi kama nimekukosea." Haleluya. Nisamehe basi kama nimekukosea. Haleluya. Akiona mwenzake bado amenyamaza, "Ah, si yaishe basi. Kwani wewe ndio unakomandishe?" Haleluya. Kwa sababu huyo mtu hajajitakasa, hajajiita mkutano mpaka akaelewa makosa yake. Amen. Hallelujah. Na imagine nilikuwa nasoma Biblia katika kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 17. Nikakuja kujua ya kwamba ati kuna muda ambaye inakuwa too late, inakuwa umechelewa. Hebu tusomee Hebrews chapter 12 verse 17. Hiyo kitabu wakati nilikuwa naendelea na matayarisho ya mafundisho ilinishtua sana. Kumaanisha msamaha, restoration, revival iko na time frame. Kuna muda ambaye ikipita inakuwa too late. Hebu soma.
Maana wajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka, alipotaka baadaye kurithi baraka,
Ati alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa.
alikataliwa, Maana hakuona nafasi ya kutubu.
Maana hakuona nafasi, hakupata nafasi, alichelewa kutubu.
Ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Hebu salimia mwenzako mwambie, kuna wakati itafika ikue it is too late, umechelewa. Hata ukitafuta kwa machozi hautapata msamaha. Hata ukitafuta kwa machozi hautapata repentance, hautapata ufufuo, hautapata. Milango itakuwa imefungika na imefungika permanently. Oh my God. Hallelujah. Amen. Take your time. That is why Daudi, licha ya kwamba alifanya maovu mengi sana, but still God said, "A man after my own heart." Mtu mwenye anaua ndiye achukue bibi ya wenyewe. Mtu mwenye anaua ndiye achukue shamba ya wenyewe. Na still Mungu anasema, "A man after my own," because he was so quick kutambua makosa yake na kutubu kwa kumaanisha. Haleluya! Na hiyo sio ticket ya kuanza kufanya fanya dhambi hapa alafu nakimbia hapa kutubu. Hizo nyakati za akina Daudi ilikuwa nyakati za neema. Nyakati hizi Mungu anadai utakatifu, sio neema. Haleluya. So the moment you try, tutakutafuta tukukose. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. So sanctify yourself, jitakaze. Amen. Jitakaze.
Chukua muda kujitakasa. Ayubu alikuwa watoto wake wakienda wanafanya party huko, wanapiga sherehe, wanapiga sherehe. Wakishapiga sherehe, wakifika asubuhi, yeye Ayubu hataki kujua unapiga sherehe aina gani. Kujeni hapa, pangeni laini pale. Anachukua mmoja, anamtolea sadaka, anatubu kwa niaba yake, anamweka pale. Ana mwingine kuja, anamtolea sadaka, anatubu kwa niaba yake mpaka amalize watoto wake wote. Anatubu kwa niaba ya kila mmoja na kumpandia sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tu alienda kupiga sherehe. Bwana asifiwe. That is how serious it is. Sijui unachukua muda gani kujitakasa. Sijui hata kama tangu mwaka huu mwanzo, sijui hata maisha yako kama ushawahi kukaa chini na kujiita mkutano na kuanza kufanya ile niliwaambia unafanya spiritual mapping, kutambua maisha yako, kujielewa, and then uchukue muda ya kujitakasa na kutubu. Nasikia hapa kuna mtu tunaambiwa hata alijaribu kutafuta kwa machozi, lakini haikuwezekana kwa sababu alikosa kuchukua muda wa kutubu. Bwana asifiwe. We have so many things that we need to repent. So many things, so much filthiness that we need to get it out of our lives. Amen. Nilikuwa naambia mwingine, miaka yangu sio mbili, niko kwa stairs ya fifth floor. Hallelujah. Niko kwa stairs ya fifth floor. I have seen a lot, I have heard a lot, both in life and ministry. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Nilianza kurun kanisa kama mchungaji nikiwa na watu nikiwa 209. 209 ndio tulianzisha hili kanisa 209 pale chini Little Angels. Hiyo ni miaka ngapi? Eh? 17. Alafu mwingine ananiambia mimi nikipata tu speakers mbili, nitahubiri na hiyo kanisa ijae na mwezi mmoja. Nikamwambia kuja kuja kuja, niko na speakers mbili ambayo ina speaker ya ndani, kuja tutajua na wewe tutapangana vile tutaweka speakers ya ndani, nikupee na nikupee room pale shule. Niko na room moja ya double, nikupee ujaze hapo na mwezi moja, ndio tuweze kutafuta mahali utaenda kujenga kanisa. Hello, praise the Lord. Amen.
There is a lot of filthiness imejaa kwa wapendwa na hawatakangi iguswe. The moment umeigusa mnakosana.
Hallelujah. Wapendwa hawataki kuambia ukweli. The moment umeigusa unakosana. Hallelujah. Amen. The filthiness. Tukiwa Kimosho kuna dudu ambaye tunapata tu complaints ya wadada huko nje, wamama wa wenyewe, nijaribu kumkanyakanya. Sasa alianza kurudi ndani ya kanisa, alianza kurudi ndani ya kanisa. Haleluya. Amen. Kwa mfano akisikia Moses ameondoka ameenda na anampigia simu vizuri. Haya, umeshaondoka wewe, nimeelekea jua kali. Anaenda kwa Moses, anaenda kupiga hadithi huko.
Na Emily. Bwana asifiwe. Sijasema Emily, nimesema kwa mfano. Bwana asifiwe. So wakati huyo dada alileta complaint na nikamuita baada ya church, nikamkalisha hapo ndani ya gari, nikamwambia mimi nitakutangaza na microphone. Hii ndio ilikuwa mwisho yake. Na alikuja Sunday zingine mbili akapotea. Na kwanza haikuja mbili zilikuwa zimefuatana, alikuja hiyo ingine, akaruka hiyo ingine, akasema sijui ameenda wapi. Yeye akasema sijui amepata kasi na Safaricom, mara sijui amezunguka, akakuja ingine moja and then akapotea kabisa. Kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli. Lakini maandiko inasema ya kwamba hiyo ukweli ukiambiwa, jitakase, tubu, repent, ndiposa uweze kupata ufufuo na upate urejesho. Amen. Amen. Hebu tusome Luke 17 verse 3 tunapomalizia. Luke 17 verse 3. And then kwa wakati yako mwenyewe enda usome Job 42:6, Second Chronicles 34:27, Second Kings 8:47. Umeshika? During your free time, enda usome Job chapter 42 verse 6. Enda usome Second Chronicles chapter 34 verse 27 na Second Kings chapter 8 verse 47. Luke 17 verse 3.
Luke 17 verse 3 inasema kwamba jilindeni kama ndugu yangu akikosa.
Ati?
Jilindeni.
Jilindeni.
Kama ndugu yako akikosa,
Kama ndugu yako akikosa,
mwonye, akitubu msamehe.
Amen. Hallelujah. Jilinde. Jilindeni. Jilindeni kama ndugu. Jilindeni kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. Akikosa muonye, akitubu msamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. So kuanzia leo tunaanza safari. Wewe ukikosa tu hivi tunakuambia hapo hapo, sawa sawa. Ukitubu tunakusamehe. Haleluya. Ukitubu tunafanya nini? Tunakusamehe. Mungu wetu naye atakusamehe, atakusamehe. Simama kwa miguu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Inua tu mikono yako, jiachilie mbele za Bwana. Inua tu mikono yako, jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Chukua tu nafasi ya kureflect. Nataka tu uinue mikono yako, ufunge macho yako. Nataka tu utafakari kwanza kabla hatujaanza kuomba. Utafakari tu. Tumefundishwa la sana. Tumepitia pitia leo. Nataka tu utafakari. Kuna mambo katika maisha yako ambayo hujawahi kutubu. Kuna mambo katika maisha yako ambayo hujawahi kuomba msamaha. Kuna mambo katika maisha yako ambayo hujawahi kurekebisha, hujawahi kufanya repair. Na kitu kama imeharibika, kama hujafanya repair, hakuna vile itarudi kufaa, kustahili na kutumika tena. Haleluya. Amen. Kuna vitu vingine vyekundu vilikuwa pale, vilivunjika arms. Mimi sikujua, baadaye ndio nilijua. Asafanya repair ziko pale ndani.
Amen. Hallelujah. Hebu tafakari, nini hii ambaye kiliharibika? Ni wapi hapo ambaye uliteleza, ulikosea na hujawahi kuirekebisha? Ilifunga milango ya baraka yako, ilifunga milango ya maisha yako, ilifunga milango ya ndoa yako, ilifunga milango ya kazi ya mikono yako. Haujawahi kuirekebisha, haujawahi kuitatua. Tatua leo. Sema tu enough is enough. Ishughulikie, ishughulikie. Amen. Chukua tu nafasi ya kutafakari. Chukua nafasi ya kutafakari. Kama kuna haja ambayo niko naye sana kubwa kwa moyo wangu, ni usaidike katika maisha. Tunajua ukisaidika katika maisha, kanisa inasaidika. Hata kama ikosekanaki mmoja wawili akisaidika, anakata kona, lakini kuna percentage kubwa ambayo watakaa na wakuwa msaada katika kazi ya Mungu. Haja ya moyo wangu ni usaidike katika maisha. Haja ya moyo wangu ni usaidike katika ndoa yako, ni usaidike katika kazi ya mikono yako. Hallelujah, we thank you Lord. We thank you Lord. Najua umeshatafakari, fungua kinywa chako omba. Tubu. Chukua nafasi ya kutubu. Kisikia uzito umekuzidi, ni kulala chini, lala. Usiwe na hofu, usiwe na shaka, ni kupiga magoti pia katika jina la Yesu. Usiwe na shaka, usiwe na hofu katika jina la Yesu, kwa sababu tuko katika theater ya uponyaji, theater ya urejesho, theater ya ukombozi, theater ya ufufuo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sisikii watu ambayo wanatubu. Nasikia kuna jamaa alijaribu kutafuta hata kwa machozi, haikuwezekana, akaambiwa amekuwa too late. Chukua nafasi ya kutubu. Chukua nafasi ya kujitakasa, ndiposa urejesho ukaweze kupatikana, ndiposa ufufuo ukaweze kupatikana, ndiposa ukaweze kurejeshwa katika hali yako ya hapo awali, ukaweze kurejeshwa katika hali nafasi yako ya hapo awali. Wakati Ayubu katika Job chapter 42 verse 6 alichukua nafasi ya kutubu, maandiko yanasema.
On us. Have mercy on us. Have mercy on me, O God. Have mercy on me, my God. I come before thee in repentance. I come before thee in repentance. I come before thee in repentance. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, my Father. Have mercy, my God. Have mercy, my Lord. Have mercy, my Redeemer. Have mercy, my Father. Have mercy, my God. Nitakuokoa rugendo. Thank you, Jesus. Tushike mkono Bwana Mungu. Tushike mkono Bwana Bwana. Tushike mkono Jehova Jireh. Shika mpendwa mkono Bwana Bwana. Shika mama mkono Jehova Jireh. Shika mzee mkono hapa Bwana Bwana. Shika kijana mkono hapa Jehova Jireh. Mwongoze na ukamtangulie Bwana majeshi. Mpanguze machozi Jehova. Mwondolee kilio Bwana wa Bwana. Mwondolee roho ya mateso. Mwondolee roho ya mng'ang'ano. Mwondolee roho yote Bwana majeshi ambayo inafanya kazi kinyume na maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, nishike mkono Bwana wa Bwana, nishike mkono Jehova Jireh, niongoze katika safari hii Bwana, safari Bwana ya urejesho, safari ya ufufuo Bwana wa Bwana. Siwezi bila wewe Jehova, siwezi bila wewe Bwana wa Bwana. Nishike mkono Bwana wa Bwana, nishike mkono Jehova Nisi, nishike mkono Bwana wa majeshi, nishike mkono Bwana wa Bwana. Tembea nami Bwana wa majeshi, tembea nami Bwana wa Bwana. Matendo yangu Jehova imesababisha nipitie machungu, imesababisha nipitie mazito, imesababisha hata kunyang'anywa mali zangu. Baba uishie milele, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana wa Bwana, nishike mkono Jehova. Ninatubu mbele zako Bwana majeshi, ninatubu mbele zako Jehova Jireh. I repent before thee, Lord. I repent before thee, Lord. Before it is too late. I come before you in repentance. Before it is too late. I come before thee in repentance. Before it is too late. Nitangulie Bwana. Tunapoendelea katika Yohana uko mahala hapo, na katika kutafakari, kuna jambo ambayo unakisia kimesababisha machungu, kimesababisha mazito, kimesababisha mng'ang'ano, kimesababisha milango ya baraka yako, milango ya ndoa yako, milango ya maisha yako kufungika, kuharibika. Sogea mahali hapa tunapoendelea katika maombi. Sijasema maombi simame, tuendelee kujipeana, tuendelee kujitakasa, tuendelee kutubu. Kidogo uko mahali hapa na kuna kitu umeidentify na unakisia kabisa ina uhusiano na kile unapitia, iko na uhusiano na hali ambayo uko nayo. Songea. Father, I thank you. Father, I worship you. Father, I give you honor. Katika jina la Yesu, tusonge namna hii, tusonge namna hii. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hiyo tuitanangi kwa muda mrefu, kwa sababu hii haikwangi ya kupembelezea watu. Hii inakwanga mtu ajiite mkutano haraka haraka na afanye uamuzi. Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu. Tumekuwa na wiki mzima Ya kujipeleleza, ya kupeleleza maisha yetu, ya kupeleleza mioyo yetu. Father, thank you. Baba, ninakushukuru. Nasema ni asante. Fungua tu kinywa chako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, litaje kwa jina. Litaje hilo jambo kwa jina, kwa sauti ya upole. Nena na Bwana, litaje. Kweli ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Hakuna jambo ambalo Jehova haliwezi. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Ako tayari, anangojea kusikia kutoka kwako, anangojea kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Mambo mengine Bwana anangojea sisi wenyewe tuyatamke, tuyapeleke mbele zake, ndiposa akaweze kuifanyisha kazi. Fungua kinywa chako. Father, thank you. Baba, ninakutukuza ule mtumishi wako Bwana, na mwinua mbele zako Bwana wa mabwana. Baba amesimama, amekuja mbele zako kwa toba, msamehe Bwana, na kwa sababu wewe ni Mungu wa nafasi nyingine, mpe nafasi nyingine katika maisha, mpe nafasi nyingine katika kazi ya mikono yake, mpe nafasi nyingine katika afya yake, katika jina la Yesu. Shuka ukatende mema, mwondolee roho ya kung'ang'ana, mwondolee roho ya mahangaiko, mwondolee roho ya mateso na kilio. Wacha baraka zake iache kuandamana na huzuni, iache kuandamana na kilio. Baraka zako ni ndio na amina, Jehova, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, na wewe mpendwa mikononi mwako amekuja mbele zako kwa toba, Bwana mabwana. Sikia kilio chake Bwana, msamehe Bwana mabwana. Wewe ni Mungu wa ukoo, wewe ni Mungu wa nafasi nyingine, wewe ni Mungu wa hatua nyingine. Msamehe Bwana mabwana, mtakase Jehova, msafishe Bwana majeshi na damu iliyomwagika msalabani. Mtakase Bwana mabwana katika jina la Yesu. Mpe nafasi nyingine katika maisha, mpe nafasi nyingine katika afya, mpe nafasi nyingine katika kazi ya mikono yake. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya mpendwa Bwana majeshi na mwenyewe mikononi mwako Bwana mabwana, kwa upole Bwana majeshi, kwa unyenyekevu Jehova amekuja mbele zako kwa toba. Sikia kilio chake Bwana, sikia kilio chake Bwana majeshi, na msamehe Bwana mabwana, mtakase na damu ya Yesu, mtakase na moto wa Roho Mtakatifu, na mpe nafasi nyingine katika maisha, nafasi nyingine katika kazi ya mikono yake, nafasi nyingine katika ndoa yake, nafasi nyingine katika familia, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unatenda, na mpendwa mikononi mwako kwa unyenyekevu na kwa upole, amekuja mbele zako kwa toba. Sikia kilio chake Bwana, msamehe Bwana mabwana, mtakase Jehova, msafishe Bwana mabwana, mwondolee roho ya mahangaiko, mwondolee roho ya mateso na roho ya kilio. Mpe nafasi nyingine Bwana, akakushuhudie, akakushukuru, akakuinue, aseme hakika umetenda, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya mpendwa Bwana mabwana, mwonekanie Jehova, mwangazie Bwana mabwana. Pewa hadithi siku moja.